Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Ha, Steely Dembele, one of Kasiakon. Ha, I'm looking so sweet like bone. I'm in home. Yeah, them gone. They like, whoa, shimmy, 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 yo. Hey, yo, it's a young black man. DLB. Ha, we got no holder. It's TAARIFA AFRICA TV, man. Just get out. Hold up. We take shout out.
Okay. Hii ni Taarifa Africa TV na hivi leo tuko kipande cha Uhasibu hapa mitaa hii, tupo kwa mtaalamu wa kazi anaitwa Dula Magari TZ. Ndo tuko kipande hichi hapa, ndo location yetu ya siku hii hapa leo, na leo tunaendelea na zile interview zetu na wale washindi ambao walishinda kwenye TIA Bash 2025, na leo tuko na mshindi wa hip hop HIP to the HOP wa kuitwa Dembele. E bwana bro, ni aje mzee?
Fresh man.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unyama.
Nyama kabisa.
Bwana, performance yako ulioifanya mpaka kuja kuwa mshindi namba 1 kwenye upande wa hip hop ilikuwa sio kazi ndogo.
Ya, nilikuwa ni maandalizi mengi sana eh. Ya, nilifuata mazoezi, nilifanya hivyo kwa watu wakapenda nilichofanya. Ya, sasa.
E bwana, kila mtu anakuaga na role model wake. Wewe kwa upande wako ni nani hasa ambaye alikuinspire mpaka kuanza kuimba mziki huu wa hip hop?
Kikubwa mtu ambaye aliniinspire, watu wengi najua wanatazamia kwamba ni mtu atakuwa wa Tanzania, lakini hapana. Mimi kwa kweli kwa upande wangu niko tofauti. Mtu aloni inspire sana nilikuwa namfuatilia tangu dogoni alikuwa Lil Wayne.
Lil Wayne.
Yeah, Lil Wayne, but sio yani sijalani sana, Lil Wayne ndo mtu ambaye alikuwa ananifanya nipende sana hip hop.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo kwenye kwa Lil Wayne. Unapiga miondoko yote, unapiga hip hop, unapiga trap music na Lil Wayne pia anapiga zote zote. Kwenye upande wa trap hapa aliwahi kusikika Chin Bees akisema kwamba Tanzania nzima hakuna mtu anayemweza kwenye trap music. Nafikiri ushawahi kuisikia hii. Najua pia unapenda mziki wa nje lakini unafuatilia pia mziki wa ndani. Kwa upande wako unakubaliana na haya maneno ya Chin Bees kwamba kwa Tanzania nzima kwa wasanii wote hakuna anayemweza kwa trap music?
Kwanza kitu ambacho nataka kusema kwa watu hivi kwamba wajue, cha kwanza Chin Bees kweli yupo vizuri, lakini kama blaza nampa heshima kama blaza kweli anajua, lakini asiseme kwamba yeye ndo ana hamna anayemweza, cause hawezi jua kwamba kuna watu gani wapo wanakuja, umeone? Na mimi siwezi nikasema kwamba namzidi, hapana, kwa sababu watu ndo inabidi watoe. Yeah, watu ndo inabidi watu tofautishe kati yake mimi na yeye kwamba ni nani mkali kwenye hii game. Yeah, ila kwa mimi upande wangu nafanya kitu ambacho watu wanapenda, yeah, na nafurahi kuona watu wanapenda ninachokifanya. Yeah, support ilikuwa kubwa. Shout out sana.
Okay, kwa hiyo kwa Chin Bees, kwa wasanii ambao tayari wameshasikika kwa sasa hivi na ambao wanafuatiliwa na watu wengi, unakubaliana na yeye kwamba hakuna msanii anayemweza kwa trap music kwa hao ambao tayari wameshaenda?
Kwa ambao wameshaenda kwa Chin Bees, nisiwe mnafiki kwa kweli. Chin Bees, he's my brother, but kuna mwamba anamuita Young Lunya. Yeah, mimi si, yani sipo sana kwa Lunya, lakini ukweli usemwe. Yeah, Lunya alichomzidi Chin Bees ni kwenye flow. Yeah, Lunya ana flow, lakini Chin Bees alichowazidi wengi ni kwenye chorus. Mwamba kwa kweli kwenye chorus waga anaua, kama ukicheki chupa la kababa yeye Pepeta, yeah, waga anaua sasa, lakini kwenye kuflow Chin Bees nampa max ndogo, Lunya ana flow. Sasa kwa hapo hadi hapo sasa naweza nikasema Young Lunya yupo vizuri, maana hip hop ni kuflow. Yeah.
Okay. Na katika wasanii wa hip hop ambao wanafanya hip hop hapa Tanzania, ukiachilia mbali, umesema role model wako ni Lil Wayne, lakini kwa Tanzania hapa ni msanii gani ambaye kwako unaona anafanya vizuri sana kwenye sekta ya mziki wa hip hop?
Kwa Tanzania hapa mtu ambaye naona na kidogo nilikuwa namfuatilia fuatilia sana, Chin Bees.
Chin Bees.
Chin Bees, yeah. Chin Bees kidogo nilikuwa napenda miondoko yake. Chin Bees, au ukiangalia tangu chupa la Pepeta lile, ya kuna chupa alifanya na Weusi lile pale. Ya, nilikuwa namfuatilia sana, lakini bado yani sikuengage sana kwenye mziki wa Tanzania. Yani nilikuwa na focus sana mziki wa mbele, kwa sababu naamini ipo siku utakuja kunisaidia. Yeah.
Kwa katika safari yako ya mziki ambao unaifanya na namna ambavyo unafanya mpaka kufikia hivi sasa hadi umekuwa mshindi kwenye category ya hip hop kwa kwa chuo kizima cha TIA. Ushawahi kukutana na changamoto yoyote katika safari yako ya mziki, labda kukumbana na changamoto aidha za kifamilia au za kimtaa mtaani, changamoto yote ambayo ilisababishwa na mziki?
Ya, changamoto zipo. Ya, changamoto zipo. Unakuta mara kwa sababu msanii lazima ufanye mazoezi na hip hop inahitaji ufanye mazoezi. Kwa unakuta sehemu ambayo unafanyia mazoezi majirani nini, unakuta wanakusema vibaya, unakuta unafanya zako mazoezi ndani, mtu anakunja anaanza kukwambia hujui kuimba, mwingine unakuta na kwamba unapiga kelele. Ya, yani changamoto zipo nyingi sana, lakini kikubwa tu ni kumuomba Mungu na kufocus kwenye kitu ambacho unafanya, kwa sababu watu wengi waga waangaliagi kwenye future, wanaangaliaga pale ulipo. Lakini mimi najua ipo siku. Ya, ipo siku, maana wasanii wengi wametoka mbali sana, kwa hiyo sikati tamaa katika hili. Ya.
Na katika upande wa familia labda kujawahi kupata changamoto yoyote ambayo kutoka upande wa familia yako? Maana familia nyingi za Kitanzania ni chache sana ambazo zinaruhusu watoto wao au vijana wao kufanya mziki. Maana wengi wanaamini mziki ni kazi ya kiuni na wanaamini mtoto akianza kufanya mziki maana yake ameshapotea. Kwa upande wako wewe hujawahi kukutana na changamoto kama hizo kwenye familia yako, au familia yako ina support kile ambacho unakifanya 100%?
Kwa upande wangu mimi familia yangu naweza nikasema hainipi support, lakini hawajanikataza kufanya kitu hichi ninachofanya. Ya, lakini hawanipi support kwamba eti wanipe bwana mwanetu fanya hivi fanya hivi, hapana. Ila tu hawajanikataza. Ya, ndo kitu ambacho nashukuru kwamba hawajanikataza kwenye fani yangu, maana napenda sana kufanya mziki. Ya, also is my brother, yani kakaangu kidogo ndo naona ananipaga nguvu. Ya, ndo nafanya napambana, lakini kusema support kunisupport, hawajai kunisupport, ila pia hawajai kunikataza kufanya. Ya.
Mziki wa Tanzania sasa hivi watu wengi wanaamini kwamba bila kiki utoboi, na watu wengi wamekuwa wakifanya sana kiki kwenye mziki. Wewe unaamini Tanzania bila kiki huwezi kutoboa?
Kwa mimi nataka nifanye kitu kipya. Yani mimi nataka nioneshe kipaji. Kwa kweli kuweza kusema bila kiki utoboi, yani unajua kila kitu unachofanya ni imani bro, si unajua. Ukisema bwana mimi nifuatilie usemi wao kwamba bila kiki siwezi kutoboa, huwezi kutoboa kweli bila kiki. Lakini mimi kitu ambacho nataka nifanye, nataka mimi nitoke kupitia kipaji changu nilicho nacho. Ya, yani nataka nitumie kipaji changu na imani nitatoboa. Ya.
Okay. Na mbali na kiki pia kuna usemi mwingine unasema kama una mganga mzuri au una mshirikina mzuri wa kukusaidia kwenye mziki wako pia ni ngumu kutoboa. Na wewe hili unaliamini?
Kwenye hayo mambo kwenye mziki naweza nikasema hayo mambo yapo sana, yapo sana. Tunaona wasanii wengi sana yani wanatumia imani za hizo imani ambazo zinawafanya mpaka wanakuwa hivyo, lakini siwezi nikasema kwamba na mimi nitajikita kwenye hivyo vitu niweze kutoboa, na siwezi kwamba nikasema siwezi nikatumia, maana siwezi jua hapo mbeleni itakuwaje, maana hey, unajua mambo mengi tena.
Okay. Unaamini kwenye makundi ama hizi timu katika mziki zinakuza mziki ama zinadumaza mziki? Yaani zinakuza kwa maana ya kwamba mziki unaendelea kwa kupitia hizi beef za team, labda team fulani, team fulani, gang fulani, gang fulani, au unaamini zinadumaza mziki wetu?
Kwa sisi hapa Bongo naona kama zinadumaza. Ya, zina yani kuenda yani kuanza sijui beef gang hili na gang hili hapa inadumaza kwa kweli. Ya.
Tofauti na nje, maana nje tumeona kwamba zile gang hata zile bifu zao waga ni kibiashara zaidi, sio personal sana, ila kwa Tanzania naona sometimes hizi teams zimekuwa zikiattack personal issues na sio mambo ya kibiashara zaidi.
Ya, ni kweli kwa sababu ukiangalia wenzetu bifu zao zinawafanya wanapata hela. Yani kule bifu zao zinawafanya wanafanya biashara zao zinaenda, lakini huku Bongo bifu zao wenyewe wanafanya paso, unakuta hivi mtu mara amemfanyia mwenzake kitu kibaya, ndio hivyo kulogana. Kwani kwa Bongo naweza nikasema yani hazina maana. Ya, tuachie tu wenzetu mbele.
Iliwahi kutokea Kikosi Kazi na Weusi kipindi fulani cha nyuma hapa kidogo, wakaanza kuchanana na vile na hivi na hivi. Sikuelewa iliishia wapi ile beef, lakini unahisi ni kwamba kama ulivyosema kwamba inadumaza mziki. Na vipi kuhusu hizi battle za diss track? Yaani mtu kumdiss mtu fulani na mtu kutoa diss track fulani. Iliwahi kutokea hivyo iliwahi kutokea kwa Lunya na Young Killer, ikawahi kutokea pia kwa wasanii kama hao Kikosi Kazi na Weusi, pamoja na battle zingine za diss track ambazo zinatoka. Kwa wenzetu kule diss track waga zinaendaga viral sana. Na hata kwa hapa pia tumeona diss track zile zikifanya vizuri zaidi. Unahisi kwamba diss track, kutoa diss track kumdiss mtu kwenye hip hop ni jambo la kawaida? Kwako wewe Unaona ni kitu ambacho pia kinakuza tasnia hii ya hip hop?
Yeah, diss track sometime ni zinakuza na zinamfanya mtu ambaye anahusishwa kwenye hiyo diss track kuwa mbunifu zaidi, maana mtu akikudisi lazima ufanye kitu kikubwa ili kuweza kumficha kwenye ile diss yake. Yeah. Tumeona hapa Young Killer na Young Lunya, yeah, walileta kidogo competition moja nzuri, nilipenda kwa kweli. Yeah. Diss track zinasaidia zinasaidia kukuza industry ya muziki.
Na ikitokea sasa hivi umeshinda tayari hapa na watu wanaanza kutupia jicho kwako, na ikatokea sasa hivi labda ukataka kufanya collaboration na msanii yote ambaye ameenda mbele kwa hivi sasa, ni msanii gani ambaye utatamani ufanye naye collaboration?
Kwa Tanzania, ni Tanzania ama ni worldwide? Tanzania. Tanzania, swali gumu lakini mimi
Yaani ambaye unaona kabisa nikipata collabo na fulani tutapiga kitu fulani kizuri sana, kitakupush wewe, lakini pia utatengeneza ngoma moja kali sana. Yani kwa ile chemistry ambayo unaona kabisa hii chemistry yangu nikimpata fulani nikafanya kitu fulani nitapata kitu kizuri zaidi.
kwa mimi kwa sababu umenilenga kwamba nitaje msanii ambaye hivi itakuwa kwamba tukifanya kazi itaenda vizuri. Naweza nikasema ni Conboi.
Conboi.
Yeah, Conboi.
Kwa nini Conboi?
Cause naona Conboi ni mtu ambaye tukikaa tukafanya kazi tutaenda, yani tutafanya kitu kitatoka kizuri.
Chemistry itakuwa imeenda vizuri zaidi.
Yeah, Conboi, yes, Conboi.
Au ni yale maneno ya kizungu ngama di the shit till I die.
No, yeah, mchizi anaondoka sana, nakubali sana. Yeah.
Unakubali sana.
Conboi, yes. Shara.
Tofauti na Conboi?
Tofauti Mbuzi.
Mbuzi Lunya.
Yeah, Mbuzi. Mbuzi upo vizuri sana. Yeah. Sema sasa hivi kwa kizazi cha sasa hivi msanii akisema namkubali Mbuzi tayari yani anaonekana ila anajua, tumpe tu maua yake.
Anavimba.
Mbuzi anajua japo ndo hivyo. Yeah, mashabiki wengi sometimes waga hawapendi ile mtu kujisifia sifia sana, lakini
Na walishai kumwambia kwamba yeye hawezi kuimba bila kujisifia, na pia akifanya diss track inaenda kuliko ngoma yake halisi. Ni kweli?
ni kweli kwa sababu Young Lunya kitu ambacho sasa watu yani wamekisikiliza sana sasa hivi mpaka wanaona kama vile ni kero kujisifia. Ya kila ngoma yake anaitoa, yani akitoa ngoma kama ngoma lazima ajisifie. Hasa kile kitu sometimes kinashusha industry ya muziki. Lakini simuona kama akitoa diss hivi labda kidogo inatembea ya kwa hivyo.
Kujisifia kuna
Kunapungua kujisifia, kunashuka, anafanya serious ya.
sawa. Juzi tumeona Diamond akifanya show London pale Uingereza, na show iliitika sana, na alipata pia backup ya wasanii ambao aliwahi kushirikiana nao katika ngoma kama kina Tiwa Savage alikuwepo pale, kina Patoranking, akina Mr Flavour na wengine. Umeshawahi kuwaza labda, kwa sababu ni show ambayo ili trend na imehit sana, kwa upande mwingine umewahi kuwaza labda pengine ni hatua gani ambazo zinapaswa kufanyika kuhakikisha kwamba na kwenye upande wenu wa hip hop pia atokee msanii wa kwenda kujaza arena za nje ya nchi kama jinsi ambavyo wanafanya wasanii wa Bongo Flava?
Kitu cha kwanza nilichokuwa naomba kwanza, ujue hapa Tanzania mziki wa hip hop haujapewa sana nafasi kubwa. Ya hip hop trap yani haujapewa nafasi kubwa sana. Alafu ukiangalia bro, hip hop ndo mziki ambao unaongoza dunia nzima. Ya, huwezi ukakaa kwenye nanili uniambie kwamba duniani kwenye Billboard kuna Bongo Flava. Hakuna bro, ni namba moja hapo nakutana kina Kendrick Lamar wale wanafanya hip hop, kina Drake, Lil Wayne. Ya, lakini hapa Bongo sisi kwetu hip hop tumeona kama mziki wa kiuni, lakini sio kweli. Afu watu wengi wanachukulia hip hop haina hela, hapana. Hip hop ni mziki ambao una hela, kina Khaligraph Jones hao tunaona wameenda mbali. Ya, kikubwa tu ni kutugaia nafasi sisi wasanii wa hip hop, unajua, ya watupe nafasi na wapushi kazi za hip hop. Ya, na imani tutakuja tutafanikiwa na show zikitokea watu tutajaza. Ya.
Kwa upande wa wasanii ambao wanaimba hip hop, unaamini kama ulivyosema kwamba Chin Bees anapiga chorus kali sana. Wapo wasanii wengine pia ambao wakichana wanachana vizuri na wakiimba chorus wanaimba vizuri kama wakina Jinako Warawara, wakina Baba yake Nandy, Billnass, wakina Darasa, anaweza akaimba na anaweza akachana. Unaamini pia msanii akiwa wa hip hop kama wewe akiweza kupiga hip hop, akiweza kuchana vizuri, akapiga na chorus kali akina Country Wizzy, Country Boy na wengine, inamuongezea kitu zaidi kuliko yule ambaye anaweza kuchana tu pasipokuwa chorus killer?
Yeah, ni kweli inamfanya anakuwa na vitu vingi, kwa sababu kwanza ni kipaji kikubwa sana kuona mtu wa hip hop ana flow yeye mwenyewe na anapiga chorus yeye mwenyewe. Ni talent moja kubwa sana, kwa sababu wasanii wengi wa hip hop waga kwenye chorus ni so wazuri sana. Unakuta msanii anafanya ngoma ya hip hop anamshirikisha msanii wa Bongo Flava kwa ajili ya kumpigia chorus. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hivyo vitu vyote katika ngoma yake kwa wakati mmoja, naweza nikampa shout out sana, kwa sababu ni kipaji kikubwa sana kama hicho ya. Na nashukuru Mungu hicho kitu mimi ninacho.
Na unashukuru Mungu hicho kitu unacho.
Ya nacho sana.
Ndio maana imekuwa Chinbees.
Ya.
Okay, kwa upande wa Bongo Flava, ni msanii gani ambaye unatamani akuwekee chorus kwenye ngoma yako? Unaona kabisa mimi nikimpata msanii fulani wa Bongo Flava akaniwekea chorus kwenye ngoma yangu, na imani ile chemistry yangu mimi na yeye itaenda vizuri, lakini pia ngoma itakuwa kali sana.
Mario.
Mario.
Yeah.
Kwa nini Mario?
Kwa sababu nimependa sana. Ukiangalia kwenye ngoma alishirikishwa na Conboi Tilalila, ameua sana yani. Sikutegemea ameimba yani chorus ile nimeipenda sana. Yeah, it was my best chorus sijai kusikia.
Okay.
Yeah, Mario. Hivyo vizuri sana kwenye yeah.
Hivyo vizuri. Okay, na sasa hivi imeonekana pia wasanii wa hip hop wakiiga tamaduni zile za Bongo Flava kwa kupanda kwenye stage na madancers. Unahisi kwa upande wako wewe, msanii wa hip hop kupanda on stage na dancers ni inaongeza creativity kwenye upande wa performance yako, ama ni vitu tu vya kuiga na haviendani na tamaduni za hip hop?
Hicho kitu kina kwa mimi naweza ngasema sio kwa mimi, ni kitu ambacho kinapendwa sana. Unajua hip hop na madensa inasaidia sana, kwa sababu hata ukiangalia kuna mwamba pale Usher Raymond, ya yule ana madensa lakini naye pia ana dance. Kuna Breezy ana dance na yeye, kuna Jason Derulo. Yani kitu kizuri kinasaidia msanii kuingia na madensa kama akiwa anafanya hip hop, kuingia na madensa kwenye show inasaidia mtu watu, yani watu wanakuwa hawachoki kwenye kile unachokifanya ya unawafanya wanakuwa wanasikiliza pia wanatazama kile unachokifanya.
Okay.
Yes.
Kwa upande huo pia tukija kwenye upande huo wa performance, watu wengi wamekuwa wakilalamika sana wasanii kufanya playback. Wanaamini kwamba msanii ili ufanye show na watu waenjoy vizuri, uimbe, watu wasikie kile ambacho unachoimba, na kama unachana uchane wasikie kile unachochana, kwa maana ya kwamba either uwekewe beat uchane na watu, au labda yani tofauti na kuwekewa playback, yani watu wasikilize nyimbo wakusikilize na wewe. Na wanasema pia kipaji halisi pia kinaweza kutembea na beat, na wanaweza wakafanya show bila kufanya playback, na wale audience ndio wanaenjoy vizuri zaidi. Kwako wewe unahisi hichi kitu ni sahihi ama inategemea tu na aina ya muziki unaofanya?
Mi naona inategemea. Kuna show ya nanili Travis Scott ile Finn hakufanya kwa kuwekewa beat, alitia nyimbo kama alitia ngoma kama ngoma na watu waliruka walishangilia sana. Ya ni kitu ambayo yani inategemea na ngoma yenyewe imeitika vipi kwa mashabiki ya. Sababu ngoma inaweza kaa imeitika vizuri alafu unaenda unaimba na beat, watu wanaweza asiwe na nanilii sana. Kwa sisi watu wa hip hop, kwa sababu Bongo Flava anaweza kaimba watu wakaimba, lakini kwa sisi watu wa hip hop ngoma inaweza kaa imeitika, lazima uwekee ngoma watu ili wapate hamasa ya kuisikia vizuri. Yeah.
Okay, na kwenye upande wa performance hizi za kuperform, watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wasanii wengi hawawezi stage performing. Yaani msanii anavoimba kwenye ngoma na ukimuita kwenye show kuja kufanya performance pale, performance yake inakuwa iko ya hali ya chini sana. Wewe unahisi ni kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwamba mtu ana perform hajiamini au labda anakuwa hajazoea performance? Na wapo wasanii wakubwa pia wamekuwa wakilalamikiwa kwenye swala la performance, yani mashabiki wanalalamika kwamba kile wanachokipata kwenye nyimbo zao na wanachokuja kukitoa kwenye performance, live performance inakuwa ni kitu tofauti na mashabiki wanakuwa hawaenjoy. Unahisi kwa nini inakuwa hivyo?
Cha kwanza mimi sio mtaalamu sana kwenye hili, lakini kitu ambacho naamini cha kwanza ni sauti. Ya sauti unakuta, maana unajua mtu anavotoa ngoma uje Ngoma inachujwa unajua. Ya, mtu ngoma inachujwa. Sababu hata ukisikiliza mtu anavyorekodi pale na ngoma inavyotoka ni tofauti. Kwa unakuta ndo maana mtu akija akiambiwa aimbe live, kitu anachokitoa na kile watu walichokisikia kinakuwa tofauti. Cha kwanza ni sauti, sauti yake naua, lakini cha pili pumzi. Wasanii wengi hawana pumzi na yote ni kutokana na kutumia pombe kali nini, sigara kali zinafanya pumzi na kuwa chini, kitu ambacho kinafanya wanashindwa ya kwenye stage ya live performance waga nyingi sana zinawashinda kulingana na hivyo vitu.
Ku maintain ile kwenye stage. Okay.
Yeah.
Una kitu gani cha mwisho cha kuambia watu wanaokusikiliza na wanaokutazama au wanaokufuatilia ukiwa kama Dembele DLB?
E bwana, mi naomba tu wanipe sikio. Mi ni msanii wa kizazi kipya, DLB, trap, hip hop, napita kwenye style zote ya. Alafu unajua naomba niwakumbushe kitu kimoja. Mi sio tu rapper. Ya, mi ni rapper ambaye na dance. Ya, yani kama ushai kumuona Breezy vile alivyo, Chris Brown Breezy. So najitapa nataka tu muone, nawaambia kabisa.
Okay.
Breezy. Yeah, here.
Na wanakupataje?
Yeah, mi sana.
Labda mitandao ya kijamii na nini?
TikTok unatumia DLB, DLB. Yeah, TikTok unatumia DLB. YouTube unatumia DLB, Insta unatumia DLB. Yeah, ukiingia kwenye hizo akaunti zote unanipata kupitia DLB. Yeah.
Na hivi ulivyovizungumza vyote utavipata pale.
Yeah, vyote vipo pale.
Basi nashukuru kwa time yako mzee wangu.
Yeah, sana.
God bless you.
Hara.
Bwana huyu anaitwa DLB Dembele, ni msanii ambaye anafanya trap music lakini pia anafanya hip hop, HIP to the HOP, na ambaye ndo alikuwa mwana hip hop bora katika chuo cha TRA, chuo cha uhasibu. Bwana, endelea kutune in na hii hapa ni Taarifa Afrika TZ, na kama nilivyokuambia kwamba tuko kwa mwanetu Dula Magari hapa, ndo location ambayo tumefanya interview yetu ya siku hii hapa leo. Kwa hiyo ukitaka yale magari makali makali, magari mazuri mazuri, unafaa kumcheki tu mwanangu anaitwa Dula Magari. Ukiingia pale Instagram unampata Dula Magari, lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu sisi hapa Taarifa Africa TV. Unaweza kutufuata pale Instagram Taarifa Africa TV na pale TikTok pia Taarifa Africa TV. Langu jina naitwa Prince Khan, napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii MC Prince underscore international. Mitandao yote unanipata kwa jina hilo. Asante sana, tukutane mpaka wakati mwingine. Ciao.
Is a young black mother named DLB. Haha, yo, walango na nita Dembele. Niko na Taarifa Africa TV, you know, it's gone harder. Take a prince, take a lot. Shara.